Kwa nini asipate fedha kwa kutumia kipaji alichonacho and then nyie mkatengeneza system ya kuweza kukusanya? Kwa nini msitengeneze system ya kuwa connected kati ya mfuko na makampuni ambayo yanafanya kazi ya usambazaji ili mumbananishe msanii kupitia hao wasambazaji? Tunajua kuna Ziki, sio kuna Boomplay, sio kuna makampuni mengi ambayo yanafanya usambazaji wa mitandaoni. Kwa nini isiwe ndio kigezo cha msanii kuweza kupata mkopo? Mmemwekea msanii kwamba ili akopeshwe lazima awe na nyumba, ili msanii akopeshwe lazima awe na gari. Hizo nyumba nyewe wenyewe wakina Mwana FA mmezipata juzi juzi, au sio bana? Mnaijua hali yetu ya sanaa. Nyumba tutazitoa wapi za kuweka bondi ili tuweze kunanilii kukopeshwa? Kwa nini msiweke system ambayo itamfuatilia msanii chini chini bila hata yeye mwenyewe kujua huyu msanii aliyekuja kuomba mkopo kwetu, huyu anataka hizi hela akanywe pombe, huyu hizi hela kweli anataka kufanyia kazi kwa ajili ya kuweza kurudisha kwenye mfuko. Mnaona ni kazi sana kwamba wasanii ni wengi sana, huwezi kuwafuatilia wasanii wote na kila kitu, lakini hizi ni hela. Mama katenga zaidi ya bilioni 30, lazima ziwe na ufuatiliaji. Wasanii waliochukua fedha hawajarudishwa, kwa nini msiweke hadharani? Kwa sababu hiyo sio siri tena. Huyu mtu alichukua hela kaondoka nazo ni mwizi. Mnamficha mwizi wa nini? Mkimpeleka mahakamani itajulikana tu kama mpelekwa mahakamani kwa sababu ya amechukua fedha za serikali hajarudisha. Kwa nini mnamficha wa nini? Mkiwaweka wazi wataona aibu kuja kuchukua hela za serikali na kuondoka nazo bila kurudisha na kutusababishia sisi sasa hivi tunapata ugumu. Watu wajinga wachache wanaleta ugumu kwa wasanii wengi wenye malengo ya kupata fedha. Tunajua wasanii wengi katika nchi yetu ya Tanzania, wengine hata kuandika hawajui, kusoma hawajui, lakini ukimpa maiki anaimba. Wewe unatakiwa uangalie hicho kipaji chake, ndio kazi ya mfuko wa sanaa. Mfuko wa sanaa sio chuo kikuu kwamba kuna mtihani kwamba huyu anajua kuandika anajua kusoma. Hapana. Sanaa alonayo ni kuinyanyua ili msaidie msanii aweze kupata kipato. Mmeweka masharti kwamba msanii ili akopeshwe lazima awe na nyumba au awe na bondi UTT huko, si ma UTT, si bondi benki kuu. Msanii gani anaweza kwa hizo hela za kuweka bondi UTT anazo? Ukihesabu wasanii ambao wameweka hela zao benki kuu zile ambazo unaziacha huko zinakuwa zinazaa kila mwezi, kwenye nchi hii wanaweza wasifike 11, kwa sababu hela zote tunazozipata sasa hivi zinaenda kwenye mashimo. Wasanii tuna njaa, tuna matatizo, tuna nini. Hizo hela za kuchukua eti ukachukua eti milioni 500 ukaweke kwenye UTT au ukaweke sijui kwenye benki kuu zikae huko huko, hizo hela nani anazo? Ukipata milioni 500 unawaza ununue kiwanja, unachanganyikiwa. Wasaidieni wasanii waweze kupata mikopo kwa njia rahisi kama lengo la Mheshimiwa Rais lilivyokuwa. Matatizo madogo ya wasanii wachache ambao tunajua yapo yasisababishe watu wengi wakakosa nafasi. Hilo ni la muhimu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na tunaomba kama utapata nafasi ujibu, kwa sababu sisi wasanii wote tunakuangalia wewe. Yaani hata waziri mwenyewe Pinda tumwangalii kama tunavyokuangalia wewe, ndugu yetu Hamisi, kwa sababu wewe ndo unaijua sanaa, unajua vita ya sanaa. Milioni 15 ambayo mlisema msanii anaweza akachukua bila kuweka nanili yoyote, haiwezi kumsaidia kumtoa underground. Hakuna underground anaweza kuhit kwa milioni 15. Hayupo. Hayupo kwa sababu ni mtaji mdogo. Sasa hivi video peke yake kwenda kwa director, unaenda kumwambia director nataka kushoot video ya maana. Maana kuna video hizi za kuegemea tu gari na kila kitu ambazo ukizipeleka kwenye TV za nje hawapigi. Video ya maana kabisa, director atakwambia bana, mimi hela yangu tu ya kudirect na kila kitu nipe milioni 5. Hapo hujanunua nguo, hujalipa location, hujalipa watu ambao characters ambao watashiriki kwenye hiyo video na kila kitu. Na hiyo ni video moja. Hiyo milioni 15 yote imeondoka. Na tunajua sana at this time ilivyo. Mtu anatoa wimbo leo, baada ya wiki 3, wiki 2 imeshaisha. Watu wanataka wimbo mwingine. Sasa kwa milioni 15 msanii akishakuwa ameshaingiza kwenye wimbo mmoja, anatakiwa aje atoe nyimbo zingine kama mbili kusupport ili sasa aanze kuanza kufanya nini? Kupata shows. Please, tunaomba mtusaidie. Hizi hela Mheshimiwa Rais alizileta kwa ajili ya kutusaidia, na tunaamini serikali lengo lake ni kusaidia wasanii waweze kupata fedha kupitia mikopo ya bei rahisi. Msitufananishe mikopo ya wasanii na mikopo ya wafanyabiashara.